Yesu asifiwe sana. Ni mahali pagumu sana. Kwa hiyo ninapopiga kelele nikisema kwamba jamani, tuangalie maisha yetu tunavyoishi, tuangalie maneno tunayoyatamka, kwa sababu najua kwamba kuna gharama inakufuatilia. Inatufuatilia huko mbele kwamba tutaenda, unajiona uko salama, ukifika mahali unakuta kwamba gang imegota pale. Zakayo alikuwa mfupi. Biblia ikamfanya awe ni mfupi, ambaye tukiifanya katika wokovu ni mtu ambaye ameshindwa kumfikia Mungu. Alimtamani Mungu, alimtamani Yesu, alimpenda Yesu, lakini hakuwa na uwezo wa kumfikia kwa sababu ya yale yalikuwa yamemshikilia. Ndio yale ninayosema kila siku. Tulijifunza hiyo kule mwanzo, tukasema kwamba utafika mahali unaita, unaomba, Mungu hajibu. Hawezi kujibu. Hakusikii, na hata akikusikia hakujibu. Kwa hiyo ndio tunafananishwa sasa na ule ufupi wa Zakayo, kwamba unatamani kumfikia Mungu kwa maombi yako lakini hatuwezi. Zakayo akatamani, akatamani mpaka mwisho akasema, ha, mambo gani haya? Mti si huu hapa, Yesu yuko hapa, anapanda juu ya mti. Akachukua maamuzi, akapanda juu ya mti. Sasa kupanda kwake juu ya mti kuna maanisha kwamba alichukua hatua ya ziada ili aweze kumfikia Mungu. Sasa sisi hatua ya ziada ili tuweze kumfikia Mungu ni yale maamuzi ya ndani utakaoyafanya wewe, kwamba mimi sasa nimeamua. Mungu hataangalia yale maneno unayoyasema ya toba, anaangalia ule moyo. Hii toba kweli ni ya kumaanisha? Ama unasema tu unatubu, nisamee Mungu kwa sababu wewe umeokoka na unaweza kuomba na unaomba? Hapana. Hapana. Toba ya kweli inakufikisha mahali unakosa hata maneno ya kusema. Unafika mahali kwanza ukikumbuka yale ambayo umeyafanya ni machozi tu yatakutoka, unalia hapo. Hutapiga kelele, hutasema, unabaki pale ndani, ndio kunabaki ukinungunika mbele za Mungu. Mungu naomba ukanitazame, Mungu naomba ukanitazame. Zakayo akachukua hatua ya ziada ili aweze, ndio Yesu akamwambia, shuka, nakuja kula chakula nyumbani kwako. Haleluya. Kwa hiyo tunapofika katika hatua hiyo ndipo pale utamuona Yesu kwamba sasa Hellen, tulia, nitakutembelea, nitakuja. Lakini kafanye haya, kafanye haya, kafanye haya. Zakayo alipotoka pale alienda kaandaa chakula kila kitu. Yesu akaja na watu wakaja wakakaa. Moyo wake ukamhukumu katika yale aliyokuwa amefanya. Kwa sababu gani? Yesu ameingia nyumbani kwake. Ndio maana mimi nasema tunavyoishi maisha kubangaiza kwenye wokovu, Yesu hajakaa. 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 Yesu akiingia akakaa, hakuna mtu atakwambia tubu, hakuna mtu atakwambia acha, wewe mwenyewe utatengeneza. Haleluya. Zakayo walitengeneza chakula wakala. Kitendo cha Yesu kukaa pale, ule uwepo wa Yesu ulimfanya Zakayo kuachilia kila kitu ambacho kilikuwa kinamshikilia ili aweze kukaa na Yesu vizuri. Ndio akaenda akafungua hazina yake, akasema haya, niliyemnyang'anya narudisha mara 100. Yeye akatoa, akatoa. Yaani yeye alichokuwa anafanya alikuwa anaangalia kwamba sitaki hatia. Huyu Yesu nimempata sasa, sitaki kuona hatia yoyote ikinizunguka. Ndio hicho ambacho ninachosema. Tunatamani tufike mahali ambapo utakuwa tunaona Mungu, unasikia ule uwepo wake, na ukiona ule uwepo wake, ukausikia uwepo wake, ukaufili uwepo wake, hautataka tena uondoke. Ndicho ambacho Zakayo alifanya. Kwa hiyo akasema, mali hii wacha ikae pembeni, ni ubatili katika maisha yangu. Haleluya. Hapo ndipo pale mahali ambapo hata Yesu akisema acha hiki, hautakuwa na maswali. Yes, leo tuna maswali mengi. Unafundishwa hivi, wewe unaenda kukaa kuanza kuhoji. Biblia inasema hivi, mtu anaanza kuuliza maswali mengi. Ikifika Yesu akaingia ndani yako, hutakuwa na swali hata moja. Maswali yataondoka. Maswali yako, kwa sababu ndani yetu kuna roho za ubishi. Na roho ya ubishi ni ile roho ya upinzani ambayo inayokaa ndani ya mtu, ambayo inapingana na kweli. Inapopingana na kweli, sasa ndio pale moyo unasema kwamba hapana. Unajaribu kuhalalisha vitu ambavyo havipo. Na ndio maana leo kanisa tunaishi kwenye dhambi. Tunaishi kwenye mambo ambayo hayapo, tunaishi kwenye mambo ambayo ni mabaya, ambayo Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa mbishi sana zamani. Neema Mungu ikanitosha wakati fulani. Bwana akanitembelea. Nilikuwa mbishi sana sana sana. Nimeokoka katika, wacha ubishi wa kabla sijaokoka. Katika kuokoka nilikuwa mbishi sana. Mimi nilikuwa wakati huo niko na saluni Dodoma.
Miaka hiyo wakati Dodoma ndio inatangazwa kuwa makao makuu, nilikuwa nafanya biashara, kafungua saluni kule. Nilikuwa naabudu kwenye kanisa fulani ambayo niliwashutumu sana, lakini nilirudi ili kuja kunikosti. Ndio maana nasema kwamba tunaweza tukaenda tukaenda, alafu nafika mahali na kugharimu, narudi magotini. Ilinigharimu, nikarudi magotini, nikaomba rehema kwa ajili ya kile nilichokiona mimi kwa macho yangu juu ya watumishi wale na kanisa lile, kumbe sivyo. Ndio nikajiona kumbe mimi nilikuwa mpumbavu kabisa, mjinga kabisa. Kumbe wale walikuwa wanamjua Mungu na walikuwa wananisaidia mimi, lakini mimi kwa sababu ya ujinga wangu nikaona kwamba niko sawa. Nikamwajiri binti moja. Sasa ushangae, mimi nimeokoka, nimeajiri binti yuko pale Muislamu, akaja akashuhudiwa akaokoka. Si ndio furaha kwangu na mimi nimeokoka. Shida ikatokea kwamba nimekasirika, kwa nini aliambiwa aondoke saluni? Uone kama kulikuwa na roho ya ubishi ndani yangu na ushindani ambayo inapinga kweli ya Mungu na inapinga mapenzi ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yangu. Lakini nilikuwa nimeokoka, ninafanya kazi ya Mungu vizuri miaka 90. Nikafika mahali nikapanda basi nikaenda Dodoma. Siku hiyo sitasahau. Nikaenda mpaka kwenye kanisa ya mchungaji. Nilimhoji maswali makali. Nilihoji, nikahoji, nikahoji. Ananielezea, mwisho nikaona napoteza muda. Lakini sikukubaliana na yale walikuwa wanasema. Wanaeleza mambo ya dhambi. Mimi nikahoji maswali, dhambi inatokea wapi hapa? Si dida didi, yote tunatakiwa tupendeze. Nikasema mambo mengi, kumbe yote yalikuwa ni ujinga ndani yangu. Basi tukaishia pale. Alafu yule mchungaji akaja akaondoka kwenye ile kanisa, akasema si unaona sasa? Yaani mimi si unaona sasa? Mwenyewe alikuwa hata hajui anafanya nini. Kwa hiyo mimi nikabaki nikishutumu. Lakini siku Mungu mwenyewe alivyonitembelea sasa mimi, ndio nikaiona ile kweli. Ndio maana nasema kwamba siku Yesu atakutembelea kama alivyomtembelea Zakayo, hayo mengine yote hutataka yakae kama hatia kwako. Leo hii tunadhulumiana, tunaoneana, tunanyang'anyana, tunaibiana katika hali hiyo hiyo na kuacha kukaa kwenye mapatano vizuri kwa sababu ya ile roho ya ushindani ambayo inayotenda kazi ndani yetu. Lakini siku utakaa na Yesu, utaheshimu kila patano, utaheshimu kila kitu cha mtu, utaheshimu amana yoyote inayowekwa kwako. Ile amana ambayo Mungu, hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini ina nguvu ya kuweza kukuinua mahali ulipo, ikakuinua zaidi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba usipokuwa mwaminifu kwa hicho kidogo, hicho kikubwa utapewa wapi? Lakini tunashindwa kuelewa hicho. Shida yote ni kwamba Yesu hajakaa sawa sawa humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nilipofika mahali nilivyoiona kweli nikasema Bwana Yesu ni rehemu, nisamee, nikatubu. Ni vile mchungaji sijui nitamuona wapi, lakini nilisema hata siku nikimuona mimi nitaanguka miguuni pake nimuombe msamaha, kwa sababu nilimchallenge wazi kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hiyo ni inatokea wakati ambapo mtu umeshakutana na Yesu. Sasa sio kukutana na Yesu kwenye ndio uongozo sala ya toba. Umeshakutana na Yesu kuvunja vunja yale mambo ambayo ya adui yanakaa ndani yako, alafu yanakutengenezea mazingira ya usalama, ambayo ndio tulijifunza kule mwanzo. Unaona kwamba uko shwari, uko salama, lakini hakuna mahali ambapo ni shwari ndani yetu. Ni mpaka ambapo Yesu atakapokuja apindue ile meza ndio utaona kumbe hii ndio hali iliyokuwepo. Lakini kwa wakati huo unakuwa huioni. Tusimame. Natamani tuendelee lakini muda unatukataza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo ukiyatazama ni ya kawaida, na sikuchukua muda wa kuyaeleza kwa sababu ya muda, lakini nitaingia tena ndani, nitarudia haya kwa maelezo ya upana siku ya Ijumaa ili tuweze kupata kitu. Maana kuna mali ndani tutaingia zaidi ili kuweza kupata picha halisi ya maana haya mambo 1 2 3 4 5 yanamaanisha nini. Yaliandikwa hapa kama kitu cha kawaida, lakini Bwana alipokuwa ananifundisha nikasema hai, kwa mambo haya tunayasoma kila siku, lakini sikujua kwamba yamekuwa maishani kwetu tumekuwa tukiathirika kwa vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tuweze kuabudu ili tuweze kuingia kwenye maombi kidogo katika kuyaweka haya mambo vizuri. Mimi leo natamani tu kila mmoja atajikagua ili aweze kuona ni nafasi gani alionayo ama nafasi ipi aliko yeye sasa hivi na Bwana Yesu. Ili nataka kwa muda huo wote mpaka tunapofika Ijumaa mtu uwe katika hali ya kujikagua kwenye hali hii. Tutaingia kwenye rehema, lakini tutakapofika Ijumaa ndio tutaweza kuingia kwenye maombi ya hasa. Haleluya.
Kwako unifanye kama upendavyo Bwana.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu kwako unifanye kama upendavyo Bwana Mungu.
Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo.
nifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo. Oh, hallelujah. Yes, Lord.
Kuja mbele zako mtakatifu, unifanye kama
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye kama
upendavyo.
unifinyange, unifinyange, unifanye kama
Upendavyo.
Haleluya. Hebu tafakari ndani ya moyo wako, uliaminiwa nini na mtu ambapo umeshindwa kuwa mwaminifu katika hilo? Mapatano gani ambayo umeingia na mtu ama na Mungu umeshindwa kuwa mwaminifu kwa hilo? Ni nini ambacho umenyang'anya kwa Mungu, kwa watu, kwa wanadamu? Umemwonea nani katika maisha yako ambaye ulimdharau ukamuona kwamba ni mdogo hafai na ukamuonea? Na pia kumuonea Mungu katika yale ambayo nimeyasema kwamba tumekaa kinyume na mapenzi yake, hiko ni kumuonea, ama huko ni kumuonea Mungu, maana tumemuona Mungu kwamba hafai, yeye ni mdogo, atatuambia nini? Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, ni kwamba tumemuonea. Na kwa sababu amenyamaza, yeye ni wa upendo, yeye ni wa msamaha, basi tukaihalifu hiyo sheria yake na kuona kwamba kwani atanifanya nini wakati tunapomuona amenyamaza, lakini ana uwezo wa kuweza kusimama. Je, tumezumbua nini? Jambo kama kitu gani ambacho tumeweza kukizumbua ama kikapotea, tukazuga, tukaweka maneno ambayo ya kuaminiwa katika hayo, lakini kumbe labda tuliiba hicho kitu na kadhalika na kadhalika. Hebu jaribu kutafakari kwenye moyo wako, Ili Mungu uweze kumweleza, uweze kutengeneza naye. Kwa sababu hiyo ni nafasi ambayo inanihusu mimi na Mungu na inakuhusu wewe kibinafsi na Mungu. Haihitaji mobu, haihitaji mtu mwingine. Inataka kinywa chako ndio kiweze kwenda kwa uwazi mbele zake, pasipo kujitetea, bali katika kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumia nafasi hii uweze kusema na Mungu wako katika hali hiyo. Baba, tuko mbele zako.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwaminifu sana, unastahili heshima zote.
Wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu uliye mkuu.
Asante kwa sababu neno lako limekuja kwenye muda mwafaka ambao unahusu maisha yangu Bwana.
Ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa mamlaka. Baba, umesimama kama Mungu katika mamlaka yako na katika uaminifu wako, ambaye Mungu wangu tumekuona kama mtoto hata katika yale uliyotuaminisha tukakudharau kwayo.
Nami Jehova nakuja mbele zako nikiomba msamaha katika maisha yangu Bwana. Tazama Jehova, nimepita kwenye maeneo ambayo Bwana tumeongea mengi katika maisha yangu.
Umetuaminisha kazi yako, umetuaminisha mali, kama jinsi ulivyomwaminisha Adamu ardhi aitunze, ailime.
Bwana, ninaomba msamaha wako pale ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako Jehova.
Lile lilikuwa ni patano Bwana, lakini hakuenda sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu akaihalifu sheria yako.
Bwana, tazama neno lako limekuja kwa ajili ya kuja kuniponya Jehova.
Yako mambo mengi ambayo Bwana umetuaminisha kwayo, ambayo sisi tumeacha kwenda kinyume nayo, tumeenda kinyume nayo.
Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema pale ambapo nilianguka.
Baba, nauliza rehema zako katika hili. Bwana Yesu, nauliza rehema
Naomba rehema pale ambapo nilinyang'anya. Ninaomba rehema pale ambapo nilikwenda kinyume na mapenzi yako.
katika yale yote ambayo Bwana niliacha kutembea katika patano lako
Bwana, pale ambapo nilikwenda kinyume na mapenzi yako, pale ambapo Bwana nilidanganya, pale ambapo Bwana nilienda kinyume na mapenzi yako Jehova.
ulilofanya nami la wokovu, nikakutenda makosa, nikakaa kinyume nawe, nikanena kinyume na yale ulionikusudia.
Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba msamaha wako Bwana.
Bwana Yesu, mapatano ambayo tulipatana na mengi ambayo nimekuwa nikikuahidi nikashindwa kutimiza, nadhiri nyingi nikashindwa kuzitoa za maneno ya kinywa changu, lakini wewe bado ni Mungu wa rehema, unaweza kusamehe.
Nisamehe Bwana kwenye kinywa changu, samehe Bwana kwenye kinywa changu, samehe Bwana kwenye mawazo yangu, samehe Bwana katika miguu yangu. Nisamehe Bwana kwa sababu mimi ni mwanadamu, ni mkosefu mbele zako.
Na ndiyo maana niko mbele zako Bwana kwa ajili ya hilo. Naomba Bwana ukanisamehe, ukanitakase tena kwa damu yako takatifu katika eneo hili.
Ninahitaji neema kutoka kwako, ninahitaji msamaha kutoka kwako Jehova.
Bwana Yesu, yako mambo mengi ambayo nimekudanganya kwayo, kinywa changu kimenena uongo, hata nikaapa katika yale ambayo nimefikiri kwamba ni kweli, lakini kumbe sikufikiri vyema.
Nisamehe Bwana, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Bwana, samehe Bwana familia yangu, samehe Bwana maisha yangu, samehe Bwana kuwaza kwangu, samehe Bwana fikra zangu, samehe Bwana mawazo na akili yangu.
Nilikwenda kwa haraka na nikajikuta nimefanya makosa. Naomba Bwana ukanirehemu, ukanisamehe.
Bwana, ninaomba rehema Jehova, nirehemu Bwana, nirehemu Jehova, nitetee Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana.
Niko mbele zako mfalme wa amani. Tazama nimekuonea tena, Ukimya wako nikaona kwamba wewe huoni
Ninakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako.
na huwezi. Naomba ukaturehemu Bwana katika hilo.
Kanisa lako Bwana liko mbele zako.
Tutakase kwa damu yako takatifu Bwana, katika yale maovu mabaya ambayo tumeyatenda kinyume nawe Bwana, naomba ukasamehe Bwana.
Ninaomba msamaha Bwana, wasamehe kila moja, samehe kila nafsi, samehe kila maisha ya mtu, samehe Bwana, kwa maana sisi ni wanadamu, ni wakosefu mbele zako, tunahitaji tu neema yako, tunakuhitaji Bwana.
Naomba mfalme wa amani, msamaha wako kapate kusimama katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba neema yako Baba ikatoshe, ikatoshe kwetu Bwana katika hili wakati huu wa matengenezo ambaye Baba tumekubali kusimama tujizatiti ili Bwana kutengeneza njia zetu, kutengeneza maisha yetu na wewe Bwana.
Asante Mungu wetu, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatujali, asante kwa sababu Bwana unanipenda, asante kwa sababu unanipenda, asante kwa sababu unanipenda, ndio maana Bwana, asante kwa sababu unanipenda, asante kwa sababu unanipenda, asante kwa sababu unanijali, asante kwa sababu unanithamini Bwana.
Naomba Bwana rehema zako juu yetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Oh Bwana,
Hebu fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, umesema nami leo kuhusu neno lako.
Umesema nami leo kuhusu neno lako. Nimeiona neno lako likiwa amina na hakika katika maisha yangu, kwa sababu maisha yangu hayakukupendeza wewe, na neno lako limepenya kwenye maisha yangu,
Nimeiona neno lako likiwa amina na hakika katika maisha yangu, kwa sababu maisha yangu hayakukupendeza wewe Mungu, na neno lako lilipenya kwenye maisha yangu,
nikaona maisha yangu yamesimama kinyume nawe.
nikaona maisha yangu yamesimama kinyume nawe.
Jioni ya leo ninaomba Bwana ukanirehemu katika yote ambayo niliyokwenda kinyume nawe,
Jioni hii ya leo ninaomba Bwana ukanirehemu katika yote niliyokwenda kinyume nawe,
katika mapatano yote niliyofanya nawe
katika mapatano yote niliyofanya nawe nikashindwa kuyatimiza, nikahesabika kuwa mwongo kwako.
nikashindwa kuyatimiza, nikahesabika kuwa mwongo kwako. Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya hilo.
Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya hiyo.
Mahali popote nilipokudanganya, yamkini nilinena nikijua nitafanya, lakini nikasahau, nikahesabiwa kosa mbele Zako.
Mahali popote nilipokudanganya, yamkini nilinena nikijua nitafanya, lakini nikasahau, nikahesabiwa kosa Mbele zako.
Naomba Bwana ukanirehemu katika hilo.
Naomba Bwana ukanirehemu katika hilo.
Bwana Yesu, hata pale nilipokuonea,
Bwana Yesu, hata pale nilipokemea, nilipokuonea, nikaona kuwa wewe hufai, ndio maana nikaihalifu sheria yako.
nikaona kuwa wewe hufai, ndio maana nikaihalifu sheria yako. Bwana Yesu, naomba ukanirehemu, kanirehemu.
Bwana Yesu, naomba ukanirehemu, kanirehemu.
Bwana Yesu, niko mbele zako katika chochote ambacho nilichodanganya kwa ajili ya faida yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako katika chochote ambacho nilichodanganya kwa ajili ya faida yangu.
Bwana Yesu, naomba ukanisamehe.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Naitia damu yako takatifu ikatutakase jioni ya leo.
Naitia damu yako takatifu ikatutakase jioni hii ya leo.
Bwana Yesu, tunatamani kuumbika upya ili tukafanane nawe.
Bwana Yesu, tunatamani kuumbika upya ili tukafanane nawe.
Bwana Yesu, natamani kuona wema wako
Bwana Yesu, natamani uwepo wako katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana ukanihudumie kama ulivyomhudumia Zakayo.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana ukanihudumie kama ulivyomhudumia Zakayo.
Jinsi ambavyo Zakayo
Jinsi Zakayo
alivyokuwa mfupi akashindwa kukufikia.
alipokuwa mfupi akashindwa kukufikia.
Leo hii Bwana, tumekuwa wafupi katika maombi yetu.
Leo hii Bwana, tumekuwa wafupi katika maombi yetu.
Ndio maana hata mengine hayakufikii.
Ndio maana mengine hakufikii.
Shetani amekuwa akiyazuia katika anga.
Shetani akiwa amezuia katika anga.
Bwana Yesu, nakusihi ukatupandishe kama ulivyompandisha Zakayo.
Bwana Yesu, ninakusihi ukatupandishe kama ulivyompandisha Zakayo.
Bwana Yesu, ninakusihi ukatupe mwanzo mpya, ukatupe mwanzo mpya katika maisha yetu.
Bwana Yesu, ninakusihi ukatupe mwanzo mpya, ukatupe mwanzo mpya katika maisha yetu.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako katika maisha yetu.
Asante Bwana Yesu kwa wema wako katika maisha yetu.
Asante Bwana Yesu kwa msamaha wako.
Asante Bwana Yesu kwa msamaha wako.
Asante Bwana Yesu kwa rehema zako.
Asante Bwana Yesu kwa rehema zako.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako juu ya maisha yetu.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako juu ya maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Hebu sema na Mungu sasa kwa maneno ya kinywa chako, kimshukuru na kuyakabidhi maisha yako mikononi mwake.
Baba, nakushukuru kwa sababu nimekwenda kusikia kwa kinywa chako, nimekwenda kutamka kwa maneno haya.
Aendelee kushughulikia maisha yako, aendelee kushughulikia.
Bwana, ninaomba ukaweze kuhusika na maisha yangu, husika na maisha yangu, husika na maisha yangu, husika Bwana na moyo wangu, husika Bwana na kinywa changu, husika Bwana ukaweze kunisimamia.
Mwahidi Mungu, mwambie aendelee kushughulikia maisha yako. Mpe kazi malaika wanaotumika kwa ajili yetu, wape kazi, wape kazi ya kushughulika na maisha yako.
Nisimamie Bwana, nisimamie kwa mawazo yangu mimi siwezi, kwa mawazo yangu mimi siwezi, kwa akili zangu siwezi.
Mahali ambapo shetani anakufuatilia kwa jinsi hizo, malaika wakasimame kutetea maisha yako, kutetea wokovu wako.
Naomba msaada wako Bwana, naomba msaada wako Bwana, naomba msaada wako Jehova, ninaomba msaada wako Bwana, naomba msaada wako Bwana, nisaidie Bwana, niwezeshe mfalme ajabu, niwezeshe Mungu wangu, niwezeshe Bwana, niwezeshe Jehova, niwezeshe Mungu wa Israeli, niwezeshe Bwana.
Oh, rabashaka ya baba. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaitia jina lako tena. Tunatamani kuona tumebadilika tukakaa na kufanana na wewe.
Kwa mawazo yangu mimi siwezi, ninahitaji tu neema yako.
Tunatamani kuona maisha yetu yamesimama tena imara ndani ya wokovu.
Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana.
Baba, tunakataa maisha ya kubahatisha ya wokovu.
Naomba mkono wako Jehova, naomba neema yako Bwana.
Tunakataa maisha ya kuzuga ya wokovu.
Tetea Bwana maisha yangu, nisimamie Bwana, nisimamie Jehova, nisimamie Mungu wetu, nisimamie Bwana, nisimamie Bwana, nisimamie Bwana.
Tunakataa maisha feki ya wokovu. Tunakataa maisha ambayo hayakuwakilishi wewe hapa duniani katika wokovu uliotupatia. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako.
Kwangu mimi siwezi, kwa mawazo yangu siwezi, kwa akili zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi.
Tupe kusimama nawe, tupe kusimama nawe. Naomba katika kila nafsi ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, naitia malaika sasa, wale ambao wanaotumika kwa ajili yetu, kila mmoja kwa zamu yake na kwa jinsi yake, wakapenye na kufanya kazi ya matengenezo ndani ya nafsi zao, ndani ya nafsi zetu tulioko mahali hapa, ndani ya nia zetu tulioko mahali hapa, ndani ya hisia zetu tulioko mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ninahitaji neema yako, nahitaji neema yako. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mungu wa Israeli, ninakuhitaji Mungu wa Isaka. Wewe ni Mungu ambaye ushindi, wewe ni Mungu ambaye unaweza, kwako yote yanawezekana. Bwana ninakuhitaji, Bwana ninakuhitaji, kanisa lako linakuhitaji, kanisa lako linakuhitaji Bwana.
Safisha maisha yetu, safisha wokovu wetu, safisha magauni yetu Baba ya wokovu, madoa yote ambayo yametokana na tabia ambazo tumekuwa tukizitembelea.
Tunasema asante, asante Bwana kwa sababu, asante kwa sababu uko pamoja nasi, asante kwa sababu Kristo uko pamoja nasi, asante Bwana kwa sababu uko upande wangu.
Bwana Yesu, naomba ukatusafishe kwa damu yako takatifu, ili tukafae na kufanana nao. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu.
Oh Bwana, tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajiweka wakfu mikononi mwako.
Asante oh.
Ninaomba Bwana, zoezi hili malaika mkaendelee kufanya kazi hii, mkitukumbusha hali ambayo twapaswa kuwa nayo na hali ambayo twapaswa kutoka huko, ili tuendelee kuinuka katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na utayafanya haya kwa utukufu wako Baba. Na ikabidhi kila nafsi iliyoko hapa mikononi mwako. Ninaomba Bwana, hatua moja zaidi ikatokee tena katika maisha yetu. Tunapotoka mahali hapa, tukabadilike tena nia zetu, tukabadilike maisha yetu, tukabadilike kunena kwetu, tukabadilike katika muonekano wetu, tukabadilike katika mwelekeo wa maisha yetu, ili Bwana watu watakapotuona wakakutukuze wewe katika maisha yetu. Na kushukuru Bwana Yesu kwa maana wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amina.
Mungu wa mbinguni,